Hai, habari za mida wapenzi wa Sadi TV, naitwa Scola the best presenter. Kama unavyoniona niko na kaka mzuri maarufu kama Baba Kaila. Wengi wanamjua na wengi wanamsikia, wengi ambao wasiomjua basi mumfuatilie. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Shoka.
Mambo mengine anasemaje?
Swadata tu.
Kabisa.
Sana.
Kipi kilichokufanya mpaka wewe mwanadensa?
Mimi unajua mimi hichi hapa ni kipaji. Kwa hiyo siwezi nikajua kilichonisababisha mpaka mimi niingie kwenye dance, kwa sababu kabla kwanza mimi sijaingia familia yangu yani kwanza ilikuwa koma kwenye mambo ya dance. Kwa hiyo tuseme kama vile ni kipaji tu, nilijikuta ghafla nimependa.
Umependa. Kwa hiyo ni kipaji ndani ya damu, familia nini? Kwa
Ni kipaji yani tuseme tu vyote, kidamu na kifamilia.
ulianza udensa mwaka gani?
Mimi nimeanza udensa toka zamani sana. Nimeanza udensa na miaka 9.
Miaka 9 mpaka leo. Kwa hiyo jumla kwenye udensa umeshafanya miaka mingapi?
Ni mengi sana.
Haina idadi?
Ni mingi sana. Yaani nimeanza toka miaka 9 mpaka nimefikia hivi. Ni miaka mingi.
Kipi kilichokufanya zaidi wewe upende sana kudensi hata kama ipo kwenye damu yako?
Yaani kuna matukio vingine nilikuwa fanya nikiviona, kwa mfano Chris Brown akiwa anafanya kitu kama hicho hivyo, na mimi ndo nikasa napendelea sana.
Okay, tusendi mbali. Kwani unaitwa Baba Kaila?
Hiyo ni jina tu ambalo nimeipenda bana. Kwa hiyo ikabidi tu iwe hivyo.
Baba Kaila. Jina lako maarufu hasa ambao wazazi waliokupa ni Baba Kaila ama jina gani?
Hiyo Baba Kaila ni jina ya utani na ndo ambalo najulikana nalo, lakini jina langu mimi ya kitofu naiongea, lakini sipendagi kuongea kwa sababu unajua uchawi. Acha tu iwe hivyo. Kwa jina langu mimi almaarufu naitwa Andrea Shabani.
Andrea Shabani. Kama wale ambao wanamzoea Baba Kaila anaitwa Andrea Shabani. So mnapita mtaani mnamuita Andrea Shabani, atawavungia. Ni mimi tu ndo ambaye najua. Okay, tuseni mbali bro. Vipi? Kwa nini unawazoea sana kubadilisha wanawake?
Mazoea kubadilisha wanawake kivipi kwanza? Yaani labda kwanza nifafanulie kivipi?
Ya leo unaweza nikakusikia kwamba una Tanasha ama nikakuona una Tanasha, kesho nikakuona una Sifa, kesho kutwa nikakuona una Mariamu, hivyo yani.
Hizo taarifa unazisikiaga ama unaonaga?
Nakuona na nakusikia pia, ndio maana nimekuuliza. Kwa nini una tabia hizo?
Hamna bana, mimi sipogo hivyo, sinaga tabia kama hizo.
Au wanakoga na kutimua, ndio maana acha tu nitemane nao, nipendane na mtu fulani.
Hamna bana, mimi sikuagi hivyo. Kwanza mimi ni mtulivu sana, mimi ni Mkristo. Kwa hiyo vitu kama hivyo asipendeleagi.
Una watoto wangapi na una wanawake wangapi?
Mimi kwa sasa na mtoto mmoja na mwanamke mmoja ndio ambaye nipo naye ndani.
Kabisa umeoa na umetulia kabisa?
Yeah. Mbona mimi ni mtulivu sana dadangu? Mimi nimetulia toka kitambo.
Okay, vizuri sana. Kama ulivyosema eti kwamba wewe ulianza kudensi baada ya miaka 9.
Nimekuzoea.
Tokea bado una umri wa miaka 9 mpaka leo hii. Kwa nini sasa miaka yote hiyo umedumu kwa kudensi? Kwa nini unaachia watoto wadogo siku hizi wachukue kombe? Hicho unaweza kaniambiaje au mashabiki zako unaweza ukawaambiaje ambao wanakufuatilia sana wewe?
Kwa hiyo ambaye anayenifuatilia mimi, kwanza sidhani kama anaweza kaongea tu kwamba nimechukuliwa kombe, hapana. Unajua kuna vingine vitu vya mtu unaweza ukashiriki na kuna vingine mtu hawezi ukashiriki. Kuna vitu vya kwa upande wangu mimi nimeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo vitu vingine siwezi kwanza nikalinganisha na watoto ndio nashiriki vitu vingine ambavyo watoto hawamo, hapana. Chukuliwa ujue mimi nilikuwa sipo.
Hatusendi mbali. Wanaitwa Grass Dancer. 2023 mwezi wa 3 kama sikosei hivi walichukua kombe. Alafu tena ikatokea tena mashindishano huu mwezi wa 8. Sijui kama sikosei mwezi wa 8 mwezi wa 7 kulikuwa tena mashindishano. Wewe kutokea tena kubeba kombe. Sasa hao wenyewe ni watoto wadogo ama vipi?
Yaani ukiniambia kwanza mtu kama Grass Dancer mimi simjui.
Wajui Grass Dancer? Wewe.
Kwa sababu mimi ukisema tu kwamba hiyo 2023 kwanza sijui kama kulikuwa kuna mashindano, na nadhani kwa hapa katikati hakujatokea mashindano. Hiyo ilikuwa ni Howard. Sasa ilikuwa mimi vitu kama vile sifuatiliagi sana. Kwanza nilikuwa hata sipo, nilikuwa sikuviwekea hata mawazo. Kwa sababu Howard yenyewe ilikuwa sio ya kudensi. Yaani wanaangalia kazi zako na waangalie kama una like nyingi. Unaona, na comment. Sasa wenyewe leo ni watu ambao walikuwa wanatembelea vya kwani anajua hata hapa ni kucomment, ukicomment ndio unapata point. Kwa hiyo nao sasa wanazungukia watu wa masimu.
Sasa mimi pigo za hivyo sipatanagi nazo. Mimi natakaga pigo tukutane uwanjani kivurugike pale pale vile. Ndio tujuane kama nani ndo mkali. Lakini hizo pigo za kwanza kushare vitu mtandaoni sipendeleagi sana. Ndio maana hizo kombe zingine zikiwa tu ni za hivyo, mimi huwezi ukashuhudia hata kundi yangu tuna nani? Tunajiweka kwenye hizo shindano haitokeagi.
Kwa hiyo mnajiamini ndio maana mkwagina shughulika kuhusiana na hizo shindano, mkwagina zifuatilia zaidi.
Yaani sisi ndo kundi baba. Kwa hiyo kuna shindano zingine za mtu unaweza ukazifuatilia kabisa na kuna zingine mtu unaweza ukabehua tu ukajikuta yaani haya mengine nakosa nini mpaka niwe nafuatilia kwanza wengine mashindano ya watoto wadogo ambao ndo wamejiingiza mle. Yaani mimi mtu mkubwa nikutane tena na watoto wadogo. Hai inakuwa make sure kabisa sio vizuri.
Aya basi babu wa densa. Tusiende mbali. Vipi tarehe 30 kuna sherehe vipi umealikwa?
Yaani nimealikwa, unajua kama mimi ndo kundi baba. Yaani tarehe 30 tuna sherehe kama ni tatu. Kuna watoto wadogo, kuna watoto wakubwa na kuna talent kama ni talent.
Imeenda hiyo. Ya watoto wakubwa ndo nasema wamekualika.
Nipo Youth Center kwa watoto wakubwa, nipo hapo kwa Biloko kwa watoto wadogo na nipo Makere kwenye talent, kama ni talent music, kama ni talent nini ile ya fashion model ile, nipo.
Zote hizo kwani unawaandalia nini? Na ipi hasa unaweza kaendeko? Maana yote ni nafikiri ni ya usiku.
Mimi ambayo naipenda ni ya watoto wakubwa.
Sio ya Makere.
Zote mimi nazipenda, lakini hiyo kwanza, hiyo ndo naona vile ni ya kibishi sana.
Na kwa nini unapenda hiyo ya watoto wakubwa?
Yaani naipenda kwa sababu mle mna mabisho. Yaani mle mna watu wa kutupia sio kawaida. Sasa mimi napendaga sana vitu kama hivyo kwa sababu ya yani ile kukompeana mle ndo napendaga sasa.
Kwa unataka kumkompea na nani wewe?
Hakuna mtu wa kumkompea naye kwa sababu sidhani kama yupo.
Unajiita mtoto mkubwa na wewe.
Mimi ni mtu mzima, sio mtoto mkubwa.
Ya ikitokea kama je, ikitokea ikawa saa 8 za usiku afu ukaenda Makere, kama wewe na kati karibu hapo ni watoto wadogo, vipo kwa nini usiende kwa hapo?
Kama unaoshaita watoto wadogo, kwa hiyo nenda nikafanya nini tena? Huko ni kwa kina Grade huko, mimi siwezi nikaenda.
Watoto wakubwa kama wewe sasa unaweza ukajifili aje? Maana hicho kitu ndo umetaka wewe.
Mimi ikitokea kuperform kwa watoto wakubwa nitajifeel fresh tu kwa sababu sio hiyo hiyo moja. Yaani vitakavyokuwa ndio hivyo hivyo, itokee isitokee, simple tu kwa upande wangu.
Yote fresh, maana wewe ni mtoto mkubwa, baba yao. Okay, sio mbaya. Wale ambao wanaweza kukushuhudia kwenye sherehe ukatupilia ndivyo sivyo, wanaweza kafanyeje?
Kwa upande wa madansa ama kwa upande wa wale tu wengine wengine wa pale.
Wale ambao watakao kushuhudia kule ukiwa na perform.
Mimi yani wale watakao nishuhudia kwanza lazima kwanza tuseme tu watachanganyikiwa kwa sababu nitakacho kibuni kitakuwa tofauti sana.
Mavikombe vikombe, vijiko vijiko.
Hamna mambo ya vikombe vijiko hivi vya kina Harmonize vyatoka kipindi cha kina Awilo Longomba. Mimi siwezi nikatupia vitu kama hivyo.
Okay, tusiwe mbali.
Okay.
Nilikuwa na Baba Kaila kama gisi ulivyotusikia, ulivyotufuatilia, almaarufu Baba Kaila, jina la kitofu Mr.
Unamwita
Andrea. Atakuvungia ndugu yangu. Hilo liache hapa hapa, maarufu ni Baba Kaila. Ulikuwa nami Scholastica, usikose kufuatilia Sadi TV online, usikose kusubscribe, like, share na comment. Ciao.